Bibi, naongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kuna tofauti kati ya uvivu na kukosa ajira?
Hii mada tumeileta baada ya kujadili, tukasema kuna ile mada zinasema je, Watanzania ni wavivu. Ukifanya interviews vijana wanasema serikali tuangalie tupate nafasi za kazi.
Hatuna kazi.
Watu kwenye kampeni zao wakasema nitaleta ajira milioni 1 kwa vijana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizito na kinagusa watu wengi kupata kazi. Sasa tukasema tuanze kwanza kujiuliza. Wengi kuwauliza wanakuambia bibi, sina kazi, sijapata kazi, serikali tuangalie. Lakini ukiangalia viungo, ngoja kwanza, ukimwangalia viungo vyote vizima.
Mvivu.
Ukifika kwenye kituo cha mataa unaendesha labda unashika kioo, kuna kijana anakuja blaza, ukimwangalia afya yake ana nguvu tafu kuliko hata wewe. Blaza usaidie blaza. Sasa tukasema je, ukosefu wa kazi na uvivu tunatofautisha vipi? Je, kwa sababu umeishiwa elimu ndio baba huwezi kufanya kazi?
Asilimia kubwa vijana wengi mjini hapa, kama wengi wana ubavu ni vijana shababi, kutokana na tuseme nafasi, yani kwa lugha rahisi wanasema
Bwana?
Wamekosa nafasi ya kazi.
no, kwa lugha rahisi wanasema bahati.
Yaani kwangu mimi hamna cha bahati wala nini. Vijana wengi asilimia kubwa ni wavivu. Unakuta mtu anasema, yani anakaa kwamba mimi na professional fulani lazima niajiriwe. Mtu atumie. Yani sasa hivi sio mpaka uajiriwe eti ndio utoke. Yaani una uwezo wa kujiajiri mwenyewe na ukatoka vile vile. Kwa mtu anafikiri mimi nimesoma labda nimesomea journalism mpaka niende nikaajiriwe na media fulani. Why wewe ukatafuta watu wa kusponsor, ukafungua media yako binafsi, ukaweza kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni uvivu. Na watu nashangaa sana kumuona kijana analalamika kwamba serikali haitupi ajira sijui nini nini. Ajira umeikalia miguuni mwako na viungo vyote na kila kitu unafanya. Angalia vijana wangapi wamezagaa humu mtaani, mtu anauza maji anafanya nini, mwingine anakaa stand anasubiri robbery tu.
Ana hustle.
Kama unaweza ukachukua biashara ukafanya labda research, labda biashara fulani inatoka, unaweza ukaenda ukapeleka hiyo sehemu ukapata pesa kukidhi katika mahitaji yako madogo madogo ya kila siku.
Unapomaliza wewe unataka kuajiriwa, unajiajiri mwenyewe au utakuwa mvivu tunaendelea kukaa?
Nikiwa bado nasubiri kupewa ajira, nitafanya research nifanye biashara kwanza mimi mwenyewe.
Kwa hiyo unaukataa uvivu bwana.
Ndiyo.
Shusha watu afu tuendelee kuongea. Kuna tofauti kati ya kazi na uvivu. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka na mada hewani, tujaribu kutofautisha kati ya uvivu au kukosa kazi kiasilia au bahati kama ulivyosema au ni uvivu wa Kitanzania ambao tunauita. Kitu gani kinachosababisha vijana wengi wa Tanzania wengi tubaki mtaani tukisema kwamba hatuna kazi?
Kuna mtu ana ajira lakini kazini anaenda kwa wiki mara tatu tu, huyo anaitwa mvivu.
Huyo anaitwaje?
Alafu na kukosa kazi, kuna mtu anasota, anatafuta hata ile bwana njoo uniondolee mbole uchafu wangu hapa, hapati.
Kweli?
Wapo
Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu kweli akawa na bidii lakini asipate kazi.
asipate kazi, kwa sababu kazi nayo ni bahati, eh?
Okay, nakuja.
Kwa mfano wewe labda mmesoma wote wawili mna degree, lakini wewe utakuta qualification zako ni kubwa kuliko wewe yule mwenzako, lakini ule mwenzako wa chini ambaye qualification zake ni za chini akapata kazi, wewe bado ukawa unasota.
Bro? Okay. Kwa hiyo okay, sasa ninasota, je, inamaanisha nini?
Kwa hiyo
Na degree yangu ile knowledge ipo, kuna maji, kuna opportunities nyingi. Tuna jicho la kuona.
kwamba ile bahati ya kupata kibarua huna, ni bahati.
Kwa hiyo ni bahati. Kwa hiyo nikisoma
Sasa kuna vitu vingine, kuna kujituma na uvivu.
Ukiacha bahati.
Ukiacha bahati na kupata, kuna kujituma na uvivu. Sasa vijana siku hizi wengi wapendi kujituma. Kijana kuna kucha asubuhi anakula kwa baba pale, anaamka jioni akirudi mzee mzee mama msosi, anasubiri.
Si ameshatuma CV zake anasubiri?
Utasubiri mpaka lini? Dunia nayo inakusubiri.
Kwa hiyo hao wanaitwaje hao vijana?
Hao ndio wanaitwa wavivu.
Nina rafiki yangu mmoja ambaye tulimaliza naye chuo mwaka mmoja, lakini baada ya one year akawa hana kazi, amekaa tu nyumbani. Baadaye akaamua kutengeneza consultancy NGO yake kwa professional ambao alisomea, ila kupitia hiyo consultancy NGO yake kuna watu wakaja wakamwajiri kutokana na zile skills zake alizonazo, kwa sababu ya NGO yako basi tu take over watu wote waliofanya kazi hapo wakachukuliwa na organization wakawa wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni kutokuwa na kazi ni uvivu tu, kwa sababu hujaamua kutengeneza opportunity. Alafu uvivu huu umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna uvivu wa pili ambao unaweza ukawa una qualification na kila kitu, una apply kazi lakini bado haupati kazi. Unapata sasa ule uvivu wa kuto kufikiri alternatives. Sasa nimekosa kazi hapa, nifanye nini sasa? Kitu cha pili ni ule uvivu ambao umegawanyika katika sehemu ya pili, kwamba utashindwa kufikiria upande wa pili ufanye nini uweze kupata kazi.
Jana subiria vya kuletewa tu.
Basi yani hapendi kujituma, hapendi kutumia kipaji chake. Ana kipaji lakini hapendi kutumia kipaji chake.
Kuna tofauti ya mvivu na kukosa kazi?
Tofauti ipo.
Kama ipi?
Unakuta mtu mvivu ni mtu ambaye hapendi kufanya kazi. Lakini mtu ambaye amekosa kazi, unakuta yeye ana kipaji lakini sasa hawezi kukitumia, hajapata yule mtu wa kumpusha, mradi aongeze kipaji chake.
Wewe mvivu au umekosa kazi?
Au muda wa kazi bado?
Muda wa kazi bado.
Mimi muda wa kazi bado.
Wakati wa kuelimika kupitia michoro umefika. Hebu tuone katuni za Bwana Dani alafu turudi na kuendelea na mada. Tumeona katuni za Bwana Dani, sasa mada inaendelea.
Kwanza hii elimu ambayo inatolewa katika primary level itengeneze mazingira, kwa mfano ile elimu wanasema ya stadi za kazi, itengeneze mazingira ya wanafunzi kuweza kuthink out of the box, yani wao wapewe nafasi kuweza kufikiria na kuwa wabunifu katika elimu ndogo, kwa sababu tukiangalia nature ya Watanzania kufika elimu kubwa zaidi sekondari zaidi primary huwa inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo akianza kupata elimu ya ubunifu au kuweza kufikiria mambo mengine nje ya kuwaza kuajiriwa moja kwa moja, ianzie katika primary level.
Cha muhimu ni kujituma na kwenye nafasi chance ya kuweza kujituma kupata kazi, kila mtu aangalie hilo.
Kama vile mama alivyosema hapa, ni kujituma hasa kwa sisi vijana, maana vijana asilimia kubwa watu tumeendekeza white collars. Kila mtu anataka kukaa ofisini.
Tunaendekeza nini?
White collars job. Yaani kila mtu anataka kukaa kwenye kiti Wakati hela itafutiwi kwenye kiti, hela inatafutiwa barabarani siku zote.
na kalamu na peni.
Kuna watu wanafanya kazi maofisini lakini hawapati faida kubwa kuliko huyo mtu anajiajiri mwenyewe. Wapo watu wanauza mkaa mitaani, lakini income yake mwisho wa mwezi profit yake ni kubwa kuliko yule anapoteza muda wake ofisini. Kwa hiyo ni hali tu ya kujielewa, kujitambua kama vijana, kupunguza magenge yasiokuwa na muhimu na kujituma. Tukifanya hivyo na hakika hilo swala tutakuwa tulisoma.
Tumetoka kuongea na Watanzania, wametoa hisia zao juu ya mada hii ya pili ambayo tumejadili kuhusu tofauti kati ya uvivu na kukosa kazi. Na mwisho wa siku mimi naamini kwamba hamuna sababu ya kukosa kazi. Kama una viungo vyote vizima, unaweza kufanya chochote. Huo muda unaotumia chuo, unaotumia sekondari, tumia kutafakari. Ukishafika chuo una uwezo hata kujiajiri part time ukiwa hata chuo. Think outside the box kama mmoja wa wasikilizaji ama waongeaji kwenye Minibuzz alivyosema.
Ni kweli kabisa. Watanzania ndani ya Minibuzz wameongea, wanasema Watanzania tunahuruka hiyo, tunapenda tu kazi za kwa ofisini, Unaletewa tu basi, wewe unachukua, unakaa, unapata pesa, unakula.
uletewe kazi.
Jitume, jihangaishe, jisumbue, hangaika upate. Wapo watu wamestruggle lakini sasa hivi wamejiajiri wenyewe. Balaa, nenda Mbezi kuangalia Mzigo wa nguvu.
majumba. Anyway, kipindi Minibuzz, kabla tujafunga, hebu tuende mkoani tuone maripota wetu wa mkoani wana kitu gani wanaleta kuhusu mada kesho kutoka mkoani, afu turudi na kufunga kipindi.
Minibuzz, sasa tupo Tanga na hiki ni kijiji cha Vuga. Hem, tuwasikie wananchi wana yapi ya kusema kuhusiana na mada yetu ya kesho ambayo inasema, je, ni haki mtoto wa kiume kuwa shoga?
Hakuna haki ya mtoto wa kiume kuwa shoga.
Hiyo tabia ni naipinga moja kwa moja, siitaki na sitaki.
Mtoto wa kiume atakuwaje shoga?
Tena ni mwiko mkubwa kabisa kabisa.
Hata Mungu alivyotuumba mwanamke na mwanaume kaumba kwa kumaanisha.
Yangetokea kwa Adamu na Hawa, kama Adamu angekubali kufanya hivyo, na sisi tungefuatisha.
Kwanza ile sehemu wanayoitumia haikuumbwa kwa ajili hiyo.
Yaani haistahili kwa sababu ni mwanaume kama mwanaume, ana hisia za mwanaume. Haiwezekani kuwa mwanamke. Mtoto wa kiume kuwa shoga ni kujizalilisha.
Tena mimi mtu anayefanya kazi ya ushoga ningesema hata serikali ichukue hatua, watu kama hawa wakamatwe, hata wawekwe ndani.
Tumetoka Pata maoni ya Watanzania ambao wako mkoani Tanga. Maripota wetu walienda kule na kuongea na Watanzania, na tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo, lakini sio mwisho wa harakati za kupata maoni yako. Kwa to visit kwenye Facebook Minibuzz Tanzania, utu add, uingie kwenye page yetu, uwe rafiki yetu, leta mada tuongee. Pia utufollow kwenye Twitter ujue harakati zetu tunaenda wapi, na pia usikose kuangalia video zetu, clips tofauti kwenye YouTube. Search tu pale Minibuzz Tanzania, utaweza kupata vitu vyote hivyo kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, hii ni Minibuzz.
Toa hoja.
Hoja.